Sasa kwa taarifa ambayo huenda ikakupa changamoto kuu. Penye nia bila shaka huwa pana njia. Maana ya msemo huu imedhihirishwa wazi na Eunice Njeri ambaye anaishi na ulemavu. Njeri hakuzaliwa mlemavu, maisha yake yalibadilika alipokuwa shuleni. Hawezi kutembea na mikono yake pia imepooza, lakini hilo halikutatiza matumaini yake maishani. Kinachomvunja moyo hata hivyo ni jinsi wanasiasa ambao baadhi yao walivutiwa na kazi yake ya kushona mikeka. Kwenye taarifa ifuatayo, Wycliffe Siko anatueleza kuhusu masaibu ya Eunice.
Kutana na Eunice Wangari, msichana mwenye matumaini na ndoto kubwa maishani. Licha ya ulemavu wake hajakata tamaa. Alizaliwa buheri wa afya, lakini alipoingia darasa la pili maisha yake yakaingiwa na kiza. Akashindwa kutembea, huku madaktari wasijue kiini cha masaibu hayo.
Nikaanza kutembea safari ndefu naumwa nikiwa class 2, lakini haikukatisha masomo yangu.
Msemo kwamba lisilobudi hubidi ukampa matumaini mapya maishani. Japo yaliyomfika yalikuwa machungu kuvumilia, akakubali ukweli na kuanza safari yake maishani upya,
Nilienda shule ya special school, nilipatana na watu kama mimi wako special na tukatiana moyo.
huku akishikilia imani kwamba kila hatua maishani, ima iwe nzuri au baya, yote ni kwa mapenzi ya Mungu. Hakujua kuwa yaliyokuwa yakimsubiri yangegeuka kuwa magumu hata zaidi. Anatueleza alikataliwa hata katika shule za watu wanaoishi na ulemavu.
Shule ya walemavu yenye inajulikana sana ni Joytown. Hakuna shule nyingi ya walemavu secondary, sijaona kitu kama hiyo.
Eunice hana uwezo wa kutembea wala kushika chochote kutokana na ulemavu alionao.
Kwa sababu hakuna kitu naweza jifanyia, kwa sababu
Maisha yake ni kama ya utumwa, kwani hata kula yeye humtegemea mamake. Cha kustaajabisha ni kwamba licha ya mikono yake kupooza, vidole vyake vina uwezo wa kushona zulia mradi aletewe karibu.
kuna wakati nilikuwa nakaa kwa nyumba, naona wengine wanaondoka wanaenda kazi. Sasa nilianza kuuliza Mungu, huwezi nipea kitu nifanye kama hao wengine, nipate kazi ya kufanya, nikule jasho yangu.
Kipawa hiki cha kipekee kimemwezesha kuwashonea zulia watu mashuhuri, vyama maarufu vya siasa nchini kama vile TNA, gavana wa Nairobi Evans Kidero na wengine wengi, na pia vilabu vya kandanda vya kimataifa. Hata hivyo, kuna wakati ambapo yeye huvunjika moyo.
Nimeunda za wanasiasa, za magavana, za maseneta, lakini kuwafikia ndio shida.
Ahadi za uongo kutoka kwa wanasiasa kumpa kazi ya kuwashonea zulia kisha kukosa kuzichukua imekuwa kero, kwani yeye hugharamika pakubwa kununua vifaa na kutumia wakati wake kufanya kazi ambayo mwishowe humpa hasara kubwa.
Na kuna wenye wameoda, kuna seneta wameoda, lakini nashindwa kwa nini hawajakujia.
Hata hivyo, analo tumaini kuendelea kupigania ndoto yake, kwani ama kweli dau la mnyonge haliendi joshi.
Mungu amebariki kazi yenye mtu anafanya na mikono yake. Kwa hivyo mtu anastahili akule jasho yake.
Ndoto yake ya kuwawezesha walemavu kujitegemea kwa kuwafunza usanii huu ni kazi inayohitaji umakinifu na utulivu. Hili likidhihirika wazi
Unasukuma hivyo.
alipojitolea kunifunza, hata mimi nikawa mwanafunzi wake wa kwanza kufurahia somo hili.